Huu ni mwaka mpya kabisa, mwaka 2025 ya mwezi wa pili, ambapo leo nataka nikuupdate kitu kizuri zaidi kuhusiana na burudani ambazo zinapatikana ndani ya mkoa wa Rukwa. Nataka nikuambie kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2025 tunaenda kuburudika pamoja katika viwanja vya King G Bar and Lounge pale ambapo ni siku ya wapendanao, kwa kizungu wanaita Valentine Day, ambapo tunaenda kuifanya pale King G. Sasa acha nikwambie kitu kimoja kwamba sisi kazi yetu ni kukuhakikishia unapata burudani murwa kabisa kutokea pale King G, au sio bana? Iko hivi, nataka nikuambie ratiba ilivyo. Ni kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2025 tutakuwepo pale kusherehekea siku ya wapendanao katika mkoa wetu wa Rukwa wilayani Sumbawanga. Hii ni ya pekee kabisa kutokea Sumbawanga. Ratiba iko hivi, tutakuwa na burudani nyingi sana kutoka kwa madj watatu ambao watakuwepo wanakiamsha pale ndani. Tutakuwepo na madj watatu. Atakuwepo DJ Q Kev ambaye atakuwa anaamsha pale ndani, atakuwepo DJ Raiza, bila kumsahau DJ Rama TZ ambaye atakuwa anaamsha pale ndani. Lakini pia tutakuwepo na MC Malo ambaye atakuwa anaamsha pia pale ndani. Kuhakikisha una save hiyo tarehe 14 ya mwezi wa pili, nazungumzia siku ya Valentine katika kiwanja cha King G. Wakikuuliza kiwanja ni gani, waambie kiwanja ni kimoja tu ndani ya Sumbawanga, ni King G Bar and Lounge ambayo inaenda kuamsha pale. Hiyo ni tarehe 14, tutakuwepo pale tunakusanyika. Cha msingi hakikisha unakuja na mwenzi wako, yani unakuja na kapo yako, mmependeza, kwa sababu jambo moja inaenda kufanyika pale ndani kubwa zaidi ni kwamba kapo ambayo itapendeza zaidi ya kapo ambazo zitakuwepo pale ndani ataenda kujipatia zawadi kubwa kabisa kutoka kampuni kubwa kabisa la King G Bar and Lounge. Lakini kingine ni kwamba tutakuwepo na meza special ambazo zitakuwa ni meza za wapendanao. Kwa hiyo utakuwa ni ruksa kununua meza kwa ajili ya wewe na mwenzi wako, meza ambayo itakuwepo pale inauzwa, na hiyo meza itakuwa na security kali, lakini pia hiyo meza itakuwa na vitu vya tofauti kidogo, kwa sababu ni meza special kwa watu ambao watakuwa ni siku ya watu wapendanao, kwa maana ya watu ambao watakuwa ni couple ambao wamechukua hiyo meza. Kingine ni kwamba kiingilio ni bure kabisa hiyo siku ya tarehe 14. Kwa hiyo utakuwa unazama pale ndani bure, alafu unaendelea kula burudani pale kutoka kwa madija ambao nimekutajia hapo mwanzo. Kingine ni kwamba tarehe 16 ikisogea tutapumzika tarehe 15. Tarehe 16 tunaenda kuliamsha tena pale ndani. Nazungumzia RDJ kutoka Wasafi FM, nazungumzia kutoka Dar es Salaam. Wengi wanamfahamu kwa jina la Billy, au sio bana? Atakuwepo pale King G kuhakikisha anatupa burudani. Kwa hiyo wewe hakikisha unajipanga safi safi ili kushuhudia burudani mbili hizo. Siku ya tarehe 14 tunaenda kufanya ile siku ya wapendanao Valentine, ambapo tutakwenda kutoa burudani na masurprise kibao. Lakini pia kuachana na hiyo, tarehe 16 tunaenda kukutana na Ala the DJ kutoka pale Wasafi FM, hapa atakuwepo pale King G. Kwa cha msingi ni kwamba unahudhuria hizo siku zote mbili ili kusudi kiu cha burudani kinaenda kuisha kabisa upande wako. Na kumbuka kiwanja ni kimoja tu ambacho kinaweza kikafanya kiu ya burudani yako, kiu ya burudani inakata kabisa upande wako. Mimi naitwa DJ Mwase, naitwa Ushuani Media. Nataka nizame kitaa kuongea na wanangu wao wanaizungumziaje siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, lakini pia siku ya tarehe 16 ya mwezi wa pili katika viwanja vya King G Bar and Lounge. Nyuma ya kamera anaitwa Kelly ambaye anasababisha kideo kinang'aa kinoma noma. Twenzetu. Mara mwisho umeenda lini King G?
Mara ya mwisho nilikwenda tarehe 1, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Ah, ile mwaka mpya.
Ndio.
Ulipaonaje?
Pako vizuri mjomba.
Unyama.
Unyama wa kutosha.
Umewahi kufikiria kwenda hivi karibuni?
Hapa nilikuwa nimesafiri kidogo ndo nimerudi.
Ah, okay. Tarehe 14 nazungumzia mwezi wa pili ambao ni sikukuu ya wapendanao, sikukuu ya watu wawili wawili. Pale patakuwepo na vibe kubwa sana na zawadi zitatolewa pale kwa ajili ya watu ambao watakuwa wamependeza zaidi. Lakini mbali na hiyo burudani zitakuwepo na madj ambao watakuwa wanakiamsha pale. Hebu niambie, ukiwa wewe kama mwanaume ambaye unatafuta, lakini si unatafuta au unatafuta?
Hapana, mimi natafuta mzee.
Ukiwa kama mwanaume ambaye unatafuta, umejipanga vipi kuhakikisha unafika pale King G?
Nasubiri tu ni tarehe 14 tutakuwa cha pamoja. Kwa maelekezo ambayo nimekusikia kwa mbali, nimekuelewa sana.
Au sio? Nakubali Justin.
Ndio.
Yaani nilikuwa naikumbuka sana siku hiyo ikitokea. Mimi nina wife na wife ana mtoto mchanga, nataka siku hiyo niingie naye ndani.
Aha.
Waambie wale babusa nje, babausa wale. Waniachie tu mimi na nini. Yaani jiachie kabisa mwenyewe fresh tu. Yaani give support. Bwana, huyu mkali amekuja na mtoto wake mchanga yule pale, maana meza yake ile pale. Shaifahamu? Mimi tafanya fresh yani.
Fresh ya. Na uzuri wa Valentine ni ngoma laini laini, taratibu taratibu, hamna vurugu.
Tamka naye mtu mke wangu na nawe.
Tuna enjoy. Respect yani.
Oya we, nimekutana na mtu ambaye sasa anakuambia pale ni homeboy, ambapo yeye akikuta akili yake haijakaa sawa anaenda pale anatulia, au sio bana?
Da baba, hiyo tarehe 14 mwanangu, sielewi kiujumla, mwezi huu ni mgumu kinoma yani, lakini nitajitahidi. Lazima nije nimuone RZ DJ kwa sababu siku nyingi sana natamani kumuona.
Pengine tuanze na siku ya tarehe 14, siku ya Valentine. Unaizungumziaje ukiwa kama kijana?
Hiyo ni unyama mwingi babu. Lazima tena nije na shemeji yako pale nini.
Ndio. Nitakuwepo na mimi pale.
Ni siku wapendanao babu, ujue hiyo siku. Ni siku ambayo ndio inavunjika, ni siku ndio zinakaa vizuri.
Umesema?
Ni siku ya maelekezo.
Hatari, siku ya maelekezo siku.
Ni siku ndio zinavunjika, ndio zinakaa vizuri.
Ah, okay.
Unahamisha kwa mishia kula, unatoa kula unaweka huku. Yule ameshinda kuhudumia unavuta wewe babu. Ndio siku maalum hiyo. Tarehe 14.
Hatari sana. Pengine utakuwepo na shemeji umesema?
Ninao wawili watakuja double pale.
Ah. Huyu jamaa ni ostazi sijajua.
Watakuwepo double. Ni
Ni shehe ndo maana. Umetisha mwanangu.
Sina wawili babu.
Umetisha sana. Swalehe. Noma sana. Oya, kwema mwanangu.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh mwanangu.
Mike imekufikia hapo juu.
Imenifikia, nimeiona mwanangu.
Haya, tuzungumzie siku ya tarehe 14. Valentine Day, tutakuwepo pale King G. Pengine ni kitu gani kikubwa zaidi ambacho umekipenda ambacho kitakuwepo pale?
Kwanza mimi naona kabisa hapa Sumbawanga tumeletewa fursa nzuri sana. Kwa wale ambao hawajawahi kukutana na matukio kama haya. Ni yani kitu special, yani itakuwa ni siku special kweli. Yani itakuwa ni unyama sana.
Noma sana. Pengine utakuwepo na utaambatana na nani?
Mimi kiukweli nizungumzie tu kweli, mimi sasa hivi sina mahusiano.
Ila utakuwepo.
Nitakuwepo.
Shangaa unapata mahusiano pale.
Uhakika ikitokea tutakuwepo.
Unaweza ukafika pale ushangaa unakutana mahusiano mapya.
Uhakika napindua meza hapo hapo.
Au sio? Kabajeti kako kawaida unavotoka wewe unaandaga mashingapi?
Hiyo ni siri yangu.
Lakini pia tuna tarehe 16 naizungumzia siku ambayo RZ DJ kutoka Dar es Salaam atakuwa anakiamsha pale. Hii pia umeichukuliaje ukiwa kama kijana?
Nimechukulia fresh na itakuwa ni siku nzuri sana kwetu sababu kuna vitu vingi ambavyo tutajifunza, tutaangalia mambo mengi sana. Kwa mimi niwakaribishe vijana wenzangu wa Swax tuwepo pale.
Umetisha mwanangu.
Unyama sana.
Eh bana, bado napiga story na wanangu maeneo ya Terminal, mnaitaka Terminal eh? Terminal au stendi ya zamani ya Sumbawanga mjini.
Naitwa Derek.
Derek, afisa usafirishaji maeneo ya Sumbawanga.
Ndio. Almaarufu Makilikili.
Makilikili. Makilikili kwa nini?
Wewe uone ni sura?
Ah, kule mwenyewe.
Hamna. Mimi naweza nikazungumza kitu kimoja. Kwa mimi ninavyofahamu kuhusiana na swala la Valentine Day, labda ni tofauti na vijana ambao wanakuwa. Na ukianza kuangalia, ukianza kuzungumzia historia ya hili swala, ni historia kubwa sana kwa sisi ambao tumepitia vitabu na kuvisoma. Kwa sababu ni upendo, ni ishara ya kuonesha upendo baina ya mimi na mwenza wangu. Yaani mimi kwa mfano mimi na mke wangu, ni kwamba ni watu ambao tunaweza tukasema Valentine Day inaweza katuhusu. Kwa sababu kwanza tuna miaka mingi mpaka sasa hivi. Na nimeshacheza Valentine Day na mke wangu zaidi ya Valentine Day ya 20. Kuna vitu ambavyo ikifika siku kama hiyo, kwanza kwa wale wapendanao ambao ni dhahiri shairi, ni lazima kwanza umshow love mwenzi wako kwa kumuonesha kwamba kweli bado una uhitaji, kwa sababu ukiangalia katika historia ni wale watu walikuwa ni wawili ambao walikuwa mwanamke na mwanaume ambao walipendana sana. Kwa hiyo sasa inatakiwa ni show love kwa mke wangu au kwa mwenza wangu kupitia historia ya hao watu.
Kupitia historia ya hao watu.
King G, fresh, tutajumuika pamoja, tutakuja. Kuna watu wanajua kupendeza blaza.
Najua blow utavunja.
Hata hamna, mimi siwezi kuvunja. Kuna watu wanajua kupendeza sana sana nyie vijana. Yaani wewe utahitaji kupendeza zaidi ya wale wengine kwa sababu kwanza hii issue unaijua.
Anyway.
Kwa hiyo utabidi utafute unyama mwingi.
Sana sana.
Na yule kapo wako ambao utakao kuwa naye pale, na yeye lazima umvalishe kweli, yani hata mkiingia mle ndani muonekane kweli mmeng'aa. No, mbona huo moto mwingine? Inabidi sasa hapa nijitengenezee mazingira kukaa King G. Kwa staili hiyo. Umeala the G anakuja tena Sumbawanga.
Anakuja tarehe 16 hiyo.
Alafu anakuja King G.
King G.
Ina maana sasa ngoja kwanza tu anisahau. Au unaniambiaje?
Utakuwa umetisha.
Geto anisahau kwanza kidogo ili mradi kwamba na mimi jihusishe na masuala ya King G.
Utakuwepo?
Lazima niwepo.
Utaongozana na baba.
Yeah.
Kwa kuanzia mida saa 12 tutakuona.
Saa 12 hapana, saa 3 hivi.
Saa 3 nitakutafuta ujue. Na zawadi yako.
Lazima niwepo.
Haya. Oya, atakuwepo na nitakuwepo naye. Eti nitakuwepo naye. Nitani zawadi yake nitakuwepo nayo hapa.
Mimi naitwa Mzee Mtupe.
Mzee Mtupe, wewe ni afisa usafirishaji wa stendi
wa kampuni ya Coleta Express. Kiukweli ni siku nzuri na mimi kila mwaka huwa nasherehekea siku ya wapendanao, huwa natoka na mwenzangu. Na kiwanja cha King G ndio nyumbani kwangu.
Sijui kama unaelewa vizuri, unamwelewa mzee? Yaani ngoja niwafafanulie kitu kimoja, ni kwamba siku ya wapendanao sio kwa vijana tu wapenzi, hata waliopo kwenye ndoa. Kama hujamuelewa mzee, hii siku ndo siku special ambayo pia mzee wangu hapa anatoka na mama. Si ndio mzee?
Ni kweli kabisa.
Tuzungumzie siku hiyo sasa. Pengine umejipanga vipi kuhakikisha unaongozana na mama kufika pale?
Kwa kweli maandalizi yanaendelea, maandalizi yalishaanza na siku hiyo nitatoka naye, kiwanja cha King G nitakuwa naye. Na Mungu akijalia hiyo meza special nitakuwepo kwenye meza special.
Safi kabisa. Unaambia nini ambao wanapanga kukosa hiyo siku?
Kwa kweli na washauri wajiandae, wajipange siku hiyo, kila mtu atoke na mwenzake na kiwanja ni King G.
Umemaliza?
Amina.
Bwana, pengine utakosa wewe tu peke yako. Hivi Saibabe inaendaga wapi? Tuanzie hapa.
Baba inaenda da.
Peke yake.
Da.
Sumbawanga da. Kwa nikipanda hapa nikitaka
Da Kenya. Da Kenya.
Inatoka nje?
Inatoka hadi nje. Nairobi. Kampala.
Okay.
Mimi cha kuambia ni kwamba kila mtu ampende anayempenda. Ni siku ya wapendanao, ampende anayempenda. Unajua kupendana ni kitu bora zaidi.
Kabisa.
Ni kitu bora, kupendana ni kitu bora zaidi zaidi zaidi.
Umewahi kusikia neno Valentine Day?
Nishaisikia.
Ni siku ya aina gani?
Tarehe 14 mwezi wa pili.
Ambayo ni siku ya wapendanao. Umewahi kusherehekea vizuri yani siku hiyo ukasema leo nimeenjoy na hii sikukuu?
Nishaisherehekea.
Ilikuwa mwaka gani bro?
Mwaka jana.
Mwaka jana tu. Unataka kuniambia kila mwaka huwa unasherehekea?
Kila mwaka lazima nisherehekee.
Una bebe bebe?
Bebe yupo yule pale. Mama watoto.
Imeisha. Tugeukie huku. Wasio wakanania hawachelewi.
Ni vyema, nyama ni mwingi, lazima tutokee na watoto tume Valentine ni safi. Lazima.
Unaniambiaje kuhusu kupendeza pengine ukiwa na baby?
Hakika ndio hivyo, ni kuombeana tu uzima.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Hebu mwelekeze mtu ambaye anapanga kukosa hiyo siku kuhusiana na siku ya Valentine tarehe 14 pale King G.
Hiyo yani sio ya kukosa. Sio ya kukosa. Cha msingi ni maokoto, jinsi ya kuvimba safi.
Umetisha mwana. Jina lako lakini.
Mimi naitwa DJ Ima, mwenyewe nitakuwepo mimi na kiwasha.
Wewe unaizungumziaje hiyo siku na lakini pia unazungumziaje kiwanja cha King G kuandaa kitu kama hiki hapa?
Kiwanja cha King G kiko vizuri kwa kuandaa sherehe kama hii hapo hiyo. Anasema kwangu siku ya furaha, siku ya nzuri, wapendanao naye wapendane, tujumuike kwa pamoja King G, tukutane pale. Mimi naambia jamani, hiyo sherehe msikose. Tukutane King G, tusherehekee kwa pamoja.